Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Alfatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Hubbul Halal, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumanne na Ijumaa ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Sal Muhammad, na kama unavyojua lengo la kipindi hiki ni kutengeneza ndoa na kuendelea kutoa taaluma namna gani tutaboresha ndoa ili mawada na mahaba viendelee kuishi katika ndoa zetu. Na leo katika studio zetu namba 2 tunaye Mwalimu Hassan. Mwalimu Hassan ambaye tumekuwa naye mara kwa mara na umekuwa ukipata mambo mengi muhimu kutoka kwake, na fikra na mawazo ambayo umeendelea kutoa tunaendelea kuyafanyia kazi. Tunaona message zenu kwa kiasi kikubwa, comment mnavyofaidika, na wengine wanasikitika kwa nini hakuanza zamani. Muda umefika, ndio wakati umefika, lakini wako wale ambao wanaomba basi kila siku Mwalimu Hassan hawepo. Tumesikia pia maombi yenu, lakini kuna wengine pia wametoa maoni Mwalimu Hassan awe na kipindi chake maalum. Tunajua hiki tutapata nyundo na nasaha na hekima za Mwalimu Hassan. Tunayafanyia kazi na tutayafanyia kazi kidogo kidogo biidhnillahi. Lakini kwa sasa kwa wale ambao walikuwa wakiomba mawasiliano au wanatamani wampigie mwanasaikolojia huyu simu waweze kumuuliza, na raha zaidi si tu kama ni mwanasaikolojia, lakini pia utapata pia dini ya Kiislamu. Utapata nasaha kupitia Qur'ani na hadithi kutoka kwa mwanasaikolojia wetu. Namba yake ni hiyo ambayo unaiona kwenye skrini yako hapa. Unaweza kuwasiliana naye na ukaweza kupata mambo mbalimbali. Mwalimu Hassan, assalamu alaikum.
Naam. Alaikum salam warahmatullah.
Vipi hali yako?
Nashukuru alhamdulillah.
Alhamdulillah, siku kila zikienda mbele tunazidi kugusa jamii kwa kiasi kikubwa katika mada mbalimbali ambazo tumekuwa tukizungumzia, na kama tutavyokumbuka katika wiki iliyopita tulizungumzia sifa za mwanamke bora, tukapata sehemu ya kwanza na sehemu ya pili.
Naam.
Sasa leo tunakwenda kwenye kipengele muhimu, sifa za mume bora, na kila mtu ana shauku sasa. Tumeshajua sifa za wanawake bora katika ndoa, na watazamaji wetu, hata mimi mwenyewe binafsi nategemea nitajitathmini pia katika kipindi cha leo, na mimi pia nina shauku ya kutaka kujua. Karibu sana.
Haya, asante sana. Ziko sifa nyingi zinazomjenga mwanamme kuwa mume bora. Pamoja na kwamba mume bora anatengenezwa katika familia, lakini bado kuna watu wanaweza wakajifunza vitu vipya na wakabadilika.
Naam.
Ziko sifa nyingi, miongoni mwao moja, mume lazima Narejea tena, lazima atawaliwe na busara na hekima katika ndoa yake. Na tukisema kwamba hekima na busara maana yake nini? Lolote unalolifanya fikiria zaidi ya mara moja, na fikiria matokeo yake, na fikiria athari za hayo maamuzi unayoyachukua.
Naam.
Na kwa nini mume anatakiwa atawaliwe na hekima na busara? Kuna mambo mengi sana. Jambo la kwanza, maumbile ya mwanamke na mwanamume yako tofauti. Wanawake wameumbwa hasasa, maana ni watu wa hisia sana. Sasa mwanamume mwenye hekima hatoshindana na mwanamke katika masuala hayo ya kihisia. Mwanamke akipata jambo dogo ataripuka, Pamoja kwamba hakupata ule ufafanuzi wa wazi, anaweza kuripuka. Pengine kasikia tu kitu huko, kuna hivi na hivi na hivi na hivi, kwa hiyo akaja bila kutafakari akaripuka. Au wengine hawaripuki, wananuna nuna tu. Mwanamume hatakiwi afanye hivyo. Mwanamume anatakiwa atumie hekima na busara, achunguze. Na hekima za busara na busara zinatakiwa katika maeneo mbalimbali. Moja, hekima katika maamuzi yake yoyote yale. Sio jambo kidogo kaongeza chumvi bana, mimi nishakuacha, ukifanya hivi ndo talaka yako. Hizo sio hekima. Hekima katika judgment, hukumu. Usimhukumu mtu kwa dhana tu, usihukumu mtu manake kwa mtazamo wako tu. Chunguza. Hata akija mtu kukupa taarifa, chunguza. Ndio maana kule katika Hujurat tunaambiwa idha jaakum fasiquna binabai fatabayanu, atakapokuja mtu kukupeni taarifa hasa fasiki, basi ichunguzeni.
Binabain fatabayanu.
Huyu ndo mwanamme mwenye hekima na busara. Lakini hekima na busara zinatakiwa vile vile katika kuzungumza, kauli zako ziwe nzuri za kumfariji. Akikwambia nimechoka, si awe mvivu, mimi nakujua. Tumia hekima na busara. Akikwambia leo naomba mume wangu sijisikii vizuri usitoke, sio bwana, huwezi kuniongoza mimi. Sikiliza, ndo busara na hekima zinazotakiwa. Lakini busara na hekima zinavyotakiwa, hutakiwi katika ndoa wewe dominant, kwa kuwa mume unachokisema wewe ndio hicho hicho. Hayo sio maisha. Hiyo hutapata kitu inaitwa mutuality and reciprocity. Mutuality maana ni usawa. Wewe una daraja kubwa, lakini una haki ya kumsikiliza yule. Lakini reciprocity, give and take, wewe unampa na yeye anakupa, mambo yanakwenda vizuri. Hata kipindi utakachosema sasa mimi naongeza mke, sio kusema kwamba nataka nije kukukomoa nikuletee chombo kizuri. Hekma ni kitu muhimu sana katika maisha ya ndoa, hasa kwa mwanamume. Lakini utakapokuwa na hekima sasa, unaweza ukawa wewe mume ni comforter, mfariji wa mke. Huwezi kuwa mfariji wa mke kama utakuwa huna busara na hekima. Lakini busara za hekima zinatakiana hata kipindi kigumu chako unachopitia msongo mkubwa wa mawazo. Bwana, mimi nina stress zangu, usishughulishe bwana. Mimi kipindi hiki sijisikii vizuri, mke wangu, naomba niachie. Lakini sio siku ambayo umekerwa kazini unafanya anger displacement. Umekerwa kazini huko, alafu unahamisha hasira unaenda kumaliza kwa mke. Huyo sio mume bora. Mume bora lazima atawaliwe na hekima. Lakini hekima ni pamoja na kusikiliza. Wewe kama ni mume, basi unapaswa kimsingi umsikilize mkeo, malalamiko yake, hisia zake, anapenda nini, hapendi nini. Na mwanamme hapendezwi kubishana na mwanamke, ukome ukome wewe umetoa. Mwanamme yoyote atakayeipata mwanamke fedhuli au mwanamke ambaye ana maneno mengi na yeye akawa anajibizana naye, manake ule ujana dume wako, hadhi kama mume unaishusha, mnakuwa daraja moja wewe na mkeo. Zote hekima zinahitajika. Lakini kama kuna mambo pengine yanakuumiza, isifike stage ya kumpiga mke. Hapigwi, utatengeneza uadui na sisi ustawi wa jamii tutakufunga. Hekma. Imetokezea tatizo, wewe huwezi kulitatua, tafuta watu wenye hekma, wazazi wake, jirani wema, Mashehe, wanasaikolojia, yote hayo yanaweza kusaidia kama mume atakuwa anatumia hekima hizo katika maisha yake. Si busara na ni aibu na tabia mbaya mwanamume kuona jambo baya akanuna nuna tu ovyo, siku tatu siku nne hamsemi. Tabia hizo ni za mwanamke. Mwanamume ukifanya hivyo hujielewi, ukifanya hivyo huna hekima na busara. Lazima ujue hekima na busara, na hekima na busara zinakuja mpaka kumsoma mkeo. Leo huyu bibi kanuna, nimtulize? Leo simtulize, mwacha tu, kwa sababu si kila vita inahitaji tuseme matumizi makubwa ya nguvu. Huwezi kujua mkeo alilelewa vipi, pengine ana trauma, kuna maumivu alitoka nayo toka yuko mdogo. Kwa kama ukitaka ile box to box, ukicheza mpira kuna watu wanaitwa box to box midfielder, anatoka boksi moja analinda, alafu anaenda mpaka boksi jingine kushambulia, sio? Sasa wewe hutakiwi hivyo, wewe unatakiwa uwe calm as a mume. Ukifanya hivyo ndoa yako itadumu. Ukifanya hivyo inafika wakati mwanamke mwenyewe atakuja kushtukizia. Ukifanya hivyo manake utakuza manake hata upendo kwa mke huyo, lakini na watoto wako watajifunza. Watu wengi hatujui kama ndoa ni chuo kwa watoto wetu. Tunapowalea watoto wetu tunatakiwa tuwalee wakati mwingine, kama kuna siku atakuwa waume, kama kuna siku atakuwa wake, kuna siku atakuwa tunasema kwamba baba, kuna siku atakuwa mamama, lakini watajifunza wapi? Kupitia baba. Baba asiyekuwa na busara akatukana, akashambulia, akafunga mtaa kumshambulia mama, tafsiri yake na watoto nao watakuona na wao watakuwa wamepandishiwa mbegu mbaya kutoka kwa baba, na wake zao watawafanyia vile vile. Busara na hekima ndo sifa ya mwanzo ya mume bora.
Asante Mwalimu Hassan. Japo kidogo na mimi umeniacha mdomo wazi hapa pale uliposema mambo mawili na wewe mwenzetu unatoka ustawi wa jamii. Tuna kipengele kule katika dini wa chapuze kidogo kipigo ambacho hakina madhara na isiwe sehemu za uso. Lakini jambo la pili ambalo pia umeniacha kidogo mdomo wazi Mwalimu Hassan, umezungumzia juu ya swala la wanaume kununa.
Yeah.
Je, mwanamke anapokunyima furaha katika maisha ya ndoa, bila shaka utanuna.
Yeah. Sasa mwanamume hanuni.
Anachukia au anafanyaje?
Yes. Mwanamume, kwa sababu kuna tofauti kununa, kukasirika na kuonesha kutoridhishwa na jambo.
Naam.
Kukasirika ni matumizi makubwa ya nguvu, utapiga, utatukana. Kununa hupigi, hutukani, unanyamaza kimya. Sasa ikiwa wewe ndo khalifa katika nyumba, limetokezea jambo, umenuna, husemeshani na mke, sasa hiyo nyumba itaendeshwa vipi? Tafuta approach, njia nzuri ya kuzungumza naye mtu huyo ili mambo yaende vizuri. Kununa akinuna yeye basi rahisi sana. Wewe mwanamume mpaka ikifika kununa, hilo ni tatizo. Inawezekana kuna jambo hujafurahia ukaonesha hali ya kutokufurahia, hili jambo mie mke wangu silipendi. Lakini tena umevimba mashavu siku mbili siku tatu, hata mwanamume hatakiwi afanye hivyo. Ni maumbile yetu, hatutakiwi tufanye. Ukifanya hivyo unaharibu kila kitu. Mwanamke atajua sawa sawa yupo na shoga yake tu, kwa sababu wanawake, tizama wenyewe wanapokaa nyumba moja, hawafiki muda mrefu hawasemeshani wiki. Sasa na wewe mwanamume uwe hivyo, unajiweka daraja gani?
Naam, naam.
Lakini katika masuala ya kipigo,
Naam.
mwanamke hapigwi kwa kipigo chochote kile, iweje ifike stage ya kumpiga, hajaja ulezini. Na kwa sababu tunaambiwa laisa shadidu bisura, sio innama shadidu alladhi
Naam. Yamliku nafsahu inda alghadab.
ya nalo sema hayo Mtume, au sio?
Naam.
Na sisi tusema mimi wala yeye na Mtume, wa mantiku anil hawa illa hasemi kwa matamanio yake, ni ufunuo, si ndio?
In huwa illa wahyu yuha. Naam.
Sasa hii ndio alosema shujaa mwenye kudhibiti ghadhabu zake, sio? Sasa ukipiga manake wewe sio shujaa. Kwa hiyo hilo eneo moja.
Naam.
Eneo la pili, sifa za mwanamume tunasema good moral value, awe na maadili mema. Mume ambaye hana maadili mema, hiyo familia inaweza kuwa mbaya na watoto wataharibika. 80% Familia unayoona ina nidhamu ni kutokana na uongozi wa baba. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi watoto mama zao hawaogopi sana, na wengine wanawafanya kama shoga zao, na wengine wanawafichia siri zao. Fanya, lakini baba yako asija kujua, baba hawezi kukubali hivyo. Kwa baba anapokosa maadili, basi na familia hiyo itaparaganyika. Baba hatakiwi awe na tabia mbaya. Moja, tabia ya uongo, kumdanganya mama, kuidanganya familia. Pili, baba hatakiwi hata awe na utaratibu wa wizi, anaenda kuiba ndio watu wale. Baba hatakiwi ajihusishe na tabia ya uzinzi, uasherati. Ukianza tabia ya uasherati, familia hiyo itafukarika, kwa sababu tabia ya uasherati, ili ujiridhishe, usiwe na mtu mmoja, na kadiri utakavyobadilisha ladha mbalimbali, manake ndivyo manake wewe unavyojisikia zaidi, na hizo ladha mbalimbali zitahitaji gharama. Kwa familia unaweza ukaitelekeza, familia ukaipelekea maradhi, lakini huwezi kuwa hasharati alafu ukawa na mapenzi ya dhati kwa mkeo. Tanbihi hapa katika uasharati, wanaume wenzangu na kina mama huko ambao mko katika ndoa, kuna vitu tuvizingatie.
Naam.
Unapomuona mumeo ama mume, unapojiona kwamba unapokosa kufanya uasharati, maana yake kama unabembea hivi, unakuwa addicted, eh? Kama una uraibu kwa siku, kama hujapata watu wawili, watatu, wanne, umekosa hivyo basi just uwe na picha za video, umekosa hivyo basi ujichue. Hiyo sio hali ya kawaida, na hayo ni maradhi tunaita hypersexuality, na yanatibika kwa ushauri na saha sana, kwa tunatumia psychodynamic. Hata ukienda kule mental hospital ukikutana na psychiatry wale wanatumia dawa, wanatoa mood stabilizer, antidepressant. Kwa hiyo ukiona umepindukia hivyo, lazima utafute utaratibu ujitibu. Hiyo sio hali ya kawaida. Lakini tabia nyingine mbaya, zile za matukio ya kiajabu tu, hujakaa muda mfupi, mama anagongewa, mumeo na mdai, mumeo kanchukulia mke wangu. Lazima tujipambe na tabia good moral value. Na moral value, hata matumizi ya maneno yako. Mwanamume hatakiwi anatukana tukana ovyo. Mwanamume hatakiwi awe na maneno ambayo kwa makusudi amuumize mwanamke kiasi ambacho mwanamke asema, mume wangu akizungumza akitukaa. Mwanamume hutakiwi uwe hivyo, lazima utumie qaulan sadid, moral value, maadili. Na maadili tunaweza tukagawa katika sehemu mbalimbali.
Naam.
Yako maadili ya dini, Qurani pamoja na sunna za Mtume, au kwa wale ambao si Waislamu, maadili ya dini, Biblia na vyanzo vyao vingine vya elimu. Lakini maadili yanapatikana vile vile kupitia mila na desturi za jamii husika. Mila zetu nzuri za Kizanzibari na Kitanzania kwa ujumla, hakuna mila zinazofundisha mtu matendo mabaya. Lazima uwe na good moral value. Lakini maadili mazuri ni pamoja na kumsitiri mkeo. Usitoe aibu za mkeo. Kutoa aibu za mkeo maana yake wewe huna maadili. Maadili ni pamoja na kuwaheshimu ndugu, jamaa na majirani wote unawaheshimu, lakini zaidi wazee wa mkeo nao ni wazee wako. Moral value, maadili mema yanahusika zaidi na kitu tunasema self discipline. Huwezi kuwa na maadili mema kama huna nidhamu binafsi. Lazima mwenyewe ujitengenezee nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi ni nini? Ujisimamie mwenyewe, ujizuie. Na huwezi kuwa na nidhamu binafsi kama hujakuwa na self control, kujidhibiti mwenyewe. Kuna mambo matamu mazuri yanavutia, jidhibiti mwenyewe. Lakini huwezi kuwa na nidhamu binafsi pamoja na maadili mema kama utakuwa huna awareness, uelewa. Awareness ni nini? Ni kujitambua, haki zako zipi, wajibu wako upi, na mipaka yako ipi kama mume. Usipofanya hivyo utakuwa huna maadili mema. Kuna faida ya kuwa na maadili mema. Ukiwa na maadili mema, automatically utakuwa na mapenzi ya dhati kwa mkeo.
Ukiwa na maadili mema, maana yake utaaminiwa katika jamii. Ukiwa na maadili mema, of course utawakuza watoto wako kuwa na maadili mema, na watakuwa na watoto wazuri, na hata siku utakayokufa watoto hawa hawa tumekuombea dua tu, Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Arham.
Na ndiyo maana tunasoma dua sisi Waislamu, rabbi ighfirli waliwalidayya, sio warhamhuma kama rabbayani saghira, warehemu wazazi wangu wawili na waonee huruma kama walivyonionea huruma nilivyokuwa.
Naam. Kama rabbayani. Naam.
Sasa kama huna maadili, huruma utazitoa wapi? Wewe mlevi, wewe muhasharati.
Naam.
Kwa hiyo mume mzuri anatakiwa ajipambe na tabia njema, hasa katika moral value.
Naam.
Naam.
Miongoni mwa sifa za mume anatakiwa awe mlinzi hasa wa kulinda hisia za mkewe.
Naam.
Kinamna gani hasa hapo?
Asante sana. A husband is protector. Mume ni mlinzi. Tukisema mlinzi, maana yake mke umemchukua kwao, ana wazazi wake, anakula, anavaa, hata kama havai vizuri, lakini alikuwa anavaa kwa kiwango cha uwezo wa wazazi wake.
Naam.
Maana yake nini? Anakuja kwenu, amekufuatia wewe, hakuna anayemjua, hakuna anaofuatia katika familia ile, ni wewe. Kwa hiyo wewe unatakiwa umlinde kwa kila hali, umlinde katika maeneo ya hisia. Kumlinda kihisia maana yake nini? Kumlinda kihisia maana yake anapojisikia vibaya, maana yake wewe ndio umfariji, sio watu wanamzungumza vibaya mkeo na wewe ukawa mstari wa mbele. Ah, nimemuoa tu lakini mwacheni tu, nitamtia adabu. Mbele za watu unamuonesha kama huyu mtu mbaya, akipata taarifa mwenyewe naye atakuchukia. Mlinde, lakini umlinde hata kihuduma. Ukisema kwamba labda manake mimi madhali namlisha naye ana kazi yake, sitaki hata kumnunulia nguo. Umlinde kumnunulia nguo na kumpa mahitaji ya lazima. Umlinde akiwa na furaha na wewe kuwa na furaha vile vile. Umlinde na maumivu, usimuumize kwa kauli mbaya, kwa matusi na vitu. Hiyo ndio tunasema mume ni mlinzi, lakini ni mlinzi zaidi, narejea tena, wa kihisia. Huzuni zake unazibadilisha zinakuwa furaha, hasira zake unazibadilisha anakuwa wa kawaida, furaha yake mnashirikiana, mnafurahi pamoja. Ndio tunasema mume ni mlinzi. Lakini mume ni mlinzi vile vile kumlinda mkeo na vishawishi mbalimbali. Ili mumeo asipate vishawishi mbalimbali, uwe na wivu juu yake wastani. Mwanamke anakasirika mno, hatujui tu wanaume, kuwa na uhuru uliopindukia pasi na mumewe kumuuliza. The youth, kuna wivu vipi bwana? Uwe na wivu naye, na unapoonyesha mazingira ya kuwa una wivu naye, na yeye anahisi Mungu hilo halipendi, sio wewe ruhusa mguu wako tu, kiamua unaweza kwenda. Pamoja na kwamba atakuwa anatoka hajisikii. Siku atakao kusikia wenzake wanasema mume wangu mie mpaka umuage mume wangu mie, mume wangu mie wala hana wivu, hafurahii na ataona humpendi. A husband is protector, mume ni mlinzi. Lakini ni mlinzi vile vile si tu kwa mkewe, ni mlinzi wa familia yake na watoto, ni mlinzi hata katika familia ya mkewe. Limetokezea tatizo, shida, basi familia ile isitirike, isiaibike, nenda kaisitiri. Ukipenda boga, pende na ua lake. Unampenda mkeo, wapende na jamaa zake wote. A husband is protector. Mume tunasema ni mlinzi, lakini ni mlinzi vile vile kwa afya ya mkewe. Anaumwa, usimwambie manake wewe bwana unapenda kudeka tu. Peleke hospitali. Kuna uwezo wa kumkatia bima, mkatie bima. Mlinda afya yake. Akiwa na afya njema atakuhudumia vizuri. Akiwa na afya njema atawalea watoto vizuri. Lakini afya njema na furaha ni vitu vinavyoendana. Kwa hiyo akiwa na afya njema atapata furaha, lakini hayo yote hayatopatikana ikiwa mume hatokuwa protector. A husband is protector. Mume ni mlinzi. Mwisho kabisa, mume ni mlinzi vile vile kumlinda mkewe na mambo mabaya. Si vibaya ukimwona mke wangu anaingia sehemu mbaya mbaya ambayo inaweza ikaathiri katika masuala ya imani, mlinde, Asiwe jahil, mjinga. Peleke akapata ilmu, kama ni ya darasa msaidie popote pale, umlinde. Sio utajijua bwana, wewe kama uswali basi bwana, wewe na Mungu wako. Mshawishi, mlinganie kwa lugha iliyo nzuri. Na wanaume tusichokijua, tunatofautiana na wenzetu. Mwanamke kumbadilisha mwanamume ni kipengele, ni process kubwa sana, lakini mwanamume kumbadilisha mwanamke ni rahisi sana. Mwanamke akishakuwa analindwa maslahi yake, naam, huyu mtu atakuwa unamremote vile tayari unavuta. Kwa hiyo, na kwa kumalizia nikisema mume ni mlinzi, ni pamoja na kumjali mwenzio, care. Unapomjali mwenzio, na wewe atakujali pale ambapo unahitaji msaada. Hatujui vile vile wanaume wengi wanaume tunapopata maradhi, manesi wetu ni wake zetu. Atakonda mwanamke kwa kumlinda mumewe, haendi kazini, haendi harusini, atamnywesha uji, atamfanyisha mazoezi. Ndugu zako, mama yako, wao watakuja tu, tumekuja anaendeleaje mgonjwa? Atakuja alafu ataondoka, mzigo ule anabakia nao mke. Wakati mwingine yeye ndio anakupeleka chooni. Sasa ili uje kupata wema usije ukakimbiwa ukiumwa, kumbuka kwamba mume ni mlinzi, mlinde sasa ili aje kulinda baadaye.
Bada. Asante Mwalimu Hassan. Kwanza nimeshukuru umezungumzia tatizo hili la uaminifu na hasa kwa lugha za vijana michepuko hii ya kutoka nje ya ndoa umeizungumzia tatizo ambalo kwa kweli asilimia kubwa ni hulka na tabia ambazo vijana wengi wa kileo, Mungu atunusuru, lakini tumezama katika matatizo hayo makubwa.
Ndiyo.
Na kilichonifariji zaidi umesema kuwa tiba yake ipo. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa jamii, watu wengine wanazini sio kwa wanapenda. Unafanya dakika 5 baadaye unalaumu nafsi yako. Kwa hiyo mtaalamu hapa ameweza kusema ipo njia ya kuweza kukusaidia ukatoka katika dimbwi hilo ambalo sasa hivi unaishi na wewe ndio umeshakata tamaa, lakini ipo njia na unaweza kuwasiliana naye kwa namba hiyo ambayo unaiona hapo, ataweza kukupatia maalumati.
Ndiyo. Na hapo hapo hatutoki hapo.
Lakini naam.
Mwanamume katika masuala ya uaminifu yale na kuwa na maadili mema, ukumbuke ukiona kuna dalili zifuatazo, manake wewe una tatizo na linatibika. Moja, ukiona mimi siwezi kujidhibiti, lazima nifanye hivi, manake wewe una tatizo. Pili, kuna kitu tunasema impulsivity. Unapofanya lile tendo, manake kufika kilele unachelewa mno. Kwa hiyo unafanya hapa, humalizi. Unataka bado sijamaliza, ukenda pengine humalizi, ukenda pengine humalizi. Manake hilo ni tatizo la impulsivity. Lakini tunaita compulsivity. Manake nini? Unaweza ukafanya asubuhi, ukakutana na mtu mchana, ukasahau kabisa kama tayari nimefanya, ukataka tena na tena. Hilo nalo ni tatizo. Obsession, kila kati fikra zako una sexual fantasy, akili zako akipita mwanamke mwenye umbile ushavurugika, ukisikia sauti nyembamba umevurugika. Manake huo ni ugonjwa na unatibika, na tuwasiliane inshallah.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.